Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani, Matabibu Ramadhani. Leo makala yangu inahusiana na masuala ya mizimu, masuala mazima ya mizimu, ama tunazungumzia ndoto za kuhusu mizimu. Kuna watu wanasumbuliwa na ndoto za mizimu, wanasumbuliwa na ndoto za mizimu. Nakuta mtu akilala anaota anakimbizwa na watu waliovaa nguo nyeusi. Anakuta mtu akilala anaota yuko sehemu labda mti mkubwa, apiga magoti, mzimu umemtokea, anaelekezwa kitu. Nakuta watu wanaota mzimu umemtokea, amelala kitandani, mzimu umemtokea na unamwambia labda sehemu fulani usiende, ama sehemu fulani nenda, lakini sehemu hiyo usikae muda mrefu. Ama kuna watu wanaota kama wanakimbizwa na watu ambao wamevaa nguo nyeupe na wana nywele ndefu. Ama unakuta mtu anaota ametokewa na mtu ambaye amevaa mavazi meusi mpaka kichwani, lakini anamtazama tu, hakuna anachosema. Hizi ndoto ni ndoto ambazo zina uwezo wa kukumbusha kitu, kama kuna kitu umekikosea ambacho kinakwenda na mizimu, kinakwenda sambamba na mizimu, labda umekikosea, lazima mizimu ikutokee, lazima mizimu ikusumbue, na lazima mizimu ifunge riziki zako. Lakini pia kama kuna jambo, mfano wachawi wanakufuata kwa ajili ya kukuloga, lakini mizimu yenu ni mikali, hii lazima pia mizimu ione. Unaweza ukaiona mizimu hiyo na ila haikudhuru, ikawa inakusaidia. Labda unaota unapambana na watu, lakini mzimu umeingilia kati, unazuia, na pia ukisha kusaidia ama kuwamaliza wale watu, mzimu unapotea. Kwa hiyo kuna watu wanasumbuliwa na mizimu. Basi mimi niseme kwamba karibu sana kwa Sharifu Ramadhani ili aweze kutatua matatizo yako hayo.